Huko? Ah, sasa mbona hatujaongea? Unajua limetokea jambo la haraka haraka.
Nakuona una haraka na sijakuelewa.
Ndio maana hii imetokea tu haraka haraka. Naenda huko msibani.
Anazika lini bwana?
Sijajua, lakini acha nifike nitajua kinachotokea huko.
Ah, safari njema.
Imekuwa kwa haraka haraka. Ndio maana hata mimi imetoka kwa haraka haraka.
Safari njema.
Sasa mshangazi hapa mimi nasikilizia hapa dakika mbili tatu hapa.
Mbona haraka?
Ah, naisubiria hii kwanza nimalizie, si unaelewa mazingira yenyewe ndio hivyo tena.
Oh, mwanangu. Sasa mwanangu umekuja kutulia huku mzee.
Ah, mwanangu, mwanangu Sulu.
Alafu
Karibu kaka.
Mwanangu Shenze.
sio kweli. Sasa.
Ni aje mwanangu?
Alafu sio kweli mwanangu, unatuliaje tu huku afu kizembe yani hata siku moja.
Ah, sikia mwanangu, wewe nisikilizie ni wetu hapa nimalizie. Chupa langu hapo.
Alafu wewe umesahau ule mchongo eh. Umesahau kabisa ule mchongo mwanangu, alafu unachukulia poa.
Ah, chongo. Ah, wait mwanangu namalizia na kata hii hapo tunajikataa mwanangu usiogope. Sasa sikiliza. Hii naikata fast hapa.
Hebu changamka basi mwanangu. Tatizo muda mwanangu.
Tena mwanangu. Wewe ni wewe mwanangu nimalizie mzigo huu hapo. Tujiandae baridi mwanangu siwazi mwanangu.
Na ukimalizia moja tena kuna nyingine, si ndio?
Hakuna nyingine, hakuna nyingine ndio hii mwanangu. Tunamalizia tuna kazi yetu tunajikataa. Au vipi mwanangu?
Alafu wewe mwanangu usinichukulie hivyo mzee.
Hapa nasikilizia sikilizia.
Tumteze tu basi. Hebu.
Baridi usiwaze mwanangu. Sasa ah, vipi?
Ya mwanangu uko vizuri. Umekata kitu umemaliza.
Eh.
Tujikatae.
Sasa tukajikataa mwanangu.
Subiri kidogo, mbona mna haraka?
Ah, mshangaze. Naishi huko mbele mwanangu nasikilizia. Sasa
Ah, bibi mwenzio mimi nadaiwa kodi. Nimepewa mwezi mmoja nihame hapa.
Da, vumilia kipenzi changu, sijali, mambo yatakaa sawa.
Da, yani sijui hata nifanyeje.
Siwezi kukusaliti au kukusahau kwa kipindi hiki kigumu, tutapambana wote.
Mimi pia nakupenda.
Na mimi pia.
Ila usije ukaniacha.
Labda wewe, siwezi kuacha mpenzi wangu, labda wewe unichiti mimi na uniache mimi.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia love. Nakupenda pia love. Asante.
Sawa.
Niambie, umeanzia wapi?
kama mshangazi. Cha uzito.
Mbona umeelewa sana? Hebu nipigie humu hiyo, gunia humu kwanza.
Ah, si. Au vipi?
Alafu itakuwa inakuja puani.
Ah. Kuona ongezeni zidi kuta vitu au vipi?
Alafu na jambo langu. Hadi kupa glasi yangu hiyo jana na jambo langu.
Jambo gani tena mshangazi wewe, mbona anza mambo yako sasa?
Unisaidie. Rafiki yako jana nimemuelewa.
Rafiki yangu yupi tena wewe?
Yule wa jana bwana yule alonusa akapiga chafya akashindwa kunywa.
Yupi huyo? Mbona mimi na marafiki kibao hapa mjini hapa.
Bwana anakuja naye jana mara mwisho. Ukamlazimisha anywe ile akafungua tu akapiga chafya.
Ah, yule mwanangu yule Sulu yule. Ah, yule mweusi mfupi hivi. Okay, nampata yule vipi?
Yaani nimemuelewa sana.
Ah, umeshamuelewa? Au vipi?
Yaani kimpata yule unywi hivyo. Alafu kupa glasi, kesho nakupa pombe nzuri hiyo unywi.
Ah.
Yaani utasahau kunywa maji meupe.
Kwa hiyo yule umemuelewa. Lakini wewe sina mume lakini.
Ah, mume nini babu, mimi mwelewa ule mtoto. Mimi umenielewa kwa hiyo.
Hapo nishakusoma vipi?
Hautaki hela.
Ah, hela naitaka mshangazi. Hivi kuna shilingi ngapi kwanza?
Tulia.
Ah, nakubali sana mshangazi.
Hiki ya mzio. Shika basi. Mbona hivyo?
Ah. Sikiliza mshangazi, limeisha.
Yaani namaanisha.
Nakwambia limeisha.
Sio umenielewa?
Umesikia? Nishakuelewa limeisha hilo. Sasa sikiliza. Hata baadaye mimi namfuata, baadaye mimi namfuata. Wewe usiwaze, mimi nakuja naye.
Yaani nakutegemea.
Wewe nielekeze mazingira nije naye wapi?
Si hapa.
Ah, nimlete hapa. Au vipi? Basi baridi mshangazi. Mimi nielewe mimi. Nitunzie vitu vyangu.
Haina neno.
Baridi.
Sasa mtoto nimemuelewa yule. Nikimpata. Kwanza wewe unakuwa simpi vipi?
Ni aje mwanangu?
Fresh.
Kama kaa. Nisikilize basi wewe inuka, achana shemeji. Sasa shemeji ndo atakupeleka mjini. Ndio mwanangu, nisikilize nakwambia hapa mwanangu. Baridi baridi. Wewe twende. Oya mwanangu, yule bi mkubwa yule wa kule bako yule. Mwanangu kakuelewa.
Kweli?
Ii, kweli nini tena? Kaniagiza mimi. Unaona sasa mwanangu? Sasa sikiliza. Mimi kesho nakupeleka kule.
Kweli.
Kesho mimi nakupeleka, sikiliza kwanza. Ili mambo yasije yakawa mengi mengi. Ah, vitu hivi. Vitu vyote vya bi mkubwa. Kule tutaishi. Wewe mwenyewe utaishi kwa mimi sikiliza, kesho mimi nakupeleka.
Naongea kweli. Mambo yapo.
Yesu kesho nimekupa mambo hayapo tena. Mambo yapo mwanangu.
Sitaki miisho.
Sio mimi, kesho mimi nakupeleka.
Basi poa.
Au sio?
Fresh.
Basi kesho mimi tutaonana na mwanangu, mimi nitakupigia mapema tu.
Haina noma.
Fresh mwanangu.
Poa.
Unasikia sasa mwanangu? Yule mama ana mawe, sio mawe tu, bali ana mtonyo, ana hela.
Niambie.
Sasa wewe kwa zile shida zako zote zimeisha.
Kweli.
Mimi siwezi nikakuangusha.
Sawa,
Pale kuna kitu tu, kama vipi wewe tuingie.
haina noma.
Bi mkubwa.
Umechelewa.
Ah, hujachelewa. Naona uko hapo unafunga funga upepo.
Pesa nyingi.
Ah, sasa bi mkubwa. Ah, sasa bi mkubwa. Mimi kazi yako nahisi nishatimiza. Ahadi yako nimefanya, nimetimiza. Sasa wewe inabidi ufanye kweli, mimi nijikatae niingie zangu nikapiga zangu hata kidogo kimoja pale.
Usijali.
Angalau ni usiwache maisha bila kusaidizana bwana, maisha haya.
Jioni njoo pale.
Ah, ofisini pale.
Jioni.
Haina shida. Sasa Sulu, mimi mwanangu mimi najikataa mwanangu.
Ya, niambie. Fresh.
Naingia hapo kati hapo.
Haina noma.
Haina noma mwanangu.
Vipi?
Safi.
Mbona umepooza, changamka.
Ila mimi na demu wangu.
Mimi pia nina mume wangu na watoto wawili. Kwa hiyo ngoma draw. Unasemaje? Hutaki maisha hivi? Ah? Hutaki maisha?
Ila mimi naogopa kumsaliti.
Hutaki maisha? Umezaliwa naye yule. Sasa chagua umaskini na utajiri. Umchague demu wako au unichague mimi? Ha?
Basi sawa. Basi sawa.
Sawa nini?
Hivyo hivyo unavyotaka.
Nakubali.
Ndio.
Utonisaliti na mimi.
Sitokusaliti.
Unajua kijana nimekuita?
Ndio mzee wangu.
Unajua maana gani nimekuita?
Sijajua, ndio maana nimekuja kusikiliza wito faza.
Sasa nikwambie kitu kwamba nataka unichunguzie kwanza ile yule mshangazi yule mke wangu, nataka ujue
Ndio mzee wangu, nakusikiliza. Mshangazi yule. Yeah. Yeah. Ndio mzee wangu.
nani ambaye anaweza anakuwa naye, kwa sababu nataka nijue kuna mtu naona anafanya mchezo mchezo mchafu, namtaka kumjua huyo mtu, niko tayari kukupa hela.
Ndio faza. Na sawa mzee wangu.
Sawa?
Sawa faza, hiyo imeisha mzee.
Tena angalia, kuna message nimeona zimeingia kwenye simu yake, nataka uangalie, yaani njoo chunguza kile kinachoonekana.
Yaani mzee kwangu imeisha hiyo faza. Yeah. Kabisa faza, yaani kwangu nakuhakikishia kwangu uchawa mimi nauweza faza, alafu mwendo wa kimya kimya faza yangu. Hiyo ngoma imeisha faza.
Uchawa ndo nini?
Uchawa hiyo imeisha faza yangu.
Mimi naongea na wewe kama mtoto.
Nitakupigia faza, hiyo imeisha.
Hey, utakao utokee na ufanye mambo nataka yatokee.
Yeah. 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 Kabisa. Yaani nakuhakikishia.
Niambie. Nakusikiliza my love. Da.
Unanipa wewe mama, utaniua, utanitoa roho. Naona staili zako zile sio poa. Yaani mimi hata sikupingi, sikupingi hata kidogo. Yaani kwako mimi nishafika. Yaani mahaba unayonipa. Yaani moyo wangu wote mwemwele mwemwele. Jamani mshangazi wewe. Umebarikiwa. Nisikusifie sana. Maana nikikusifia sana utanitoa roho mama. Nitakuja kufa kibudu kwa ajili yako.
Uko unaongea na nani wewe?
Unajua mimi huyu rafiki yangu nimesoma naye.
Rafiki yako wapi?
Yaani huyu rafiki yangu tu nimeenjoy sana.
Umeenjoy nini? Acha hizo bana.
Naona mwanya.
Mwanya nini?
Kuna mwanya kama binti kiziwi.
Ndio bana.
Kuna mwanya kama binti kiziwi wa Zedianto.
Nakupenda bana, usinifanye hivyo mjue.
Mimi pia nakupenda, ndio maana najitunza kwa ajili yako.
Usini Kweli?
Najilinda. Yaani wewe.
Ah, niache.
Wewe umeomba maji ya kusema nikupe au?
Nimeshachoka. Sitaki hata hayo maji. Ngoja, nimetoka yani tusafiri kidogo tu, watu wanafanya mambo ya ajabu, yani sitaki mambo ya ajabu.
Kuna mtu kukosea namba, kuna mtu kukosea namba mume wangu.
Nimekuta mambo mangapi kwenye simu yako?
Kwa maji unakunywa
Mambo sitaki hata hayo maji.
jamani. Yule anakosea namba.
Sitaki hata hayo maji. Sitaki.
Pengine bwana. Unaye. Mimi mwombe usipige simu, anapiga simu kama wewe. Muda wote anapiga simu. Mtu kaomba maji hata kunywa amemshinda, wivu umemjaa. Yeye anamwambia usipige simu, usipige simu, mimi ndo ninakutafuta kila wakati. Kila wakati. Nimekumisi, nimekumisi. Ni yule mwanamume alivyo. Alivyo yule mwanamume. Sema.
Oa vipi wewe nani? Oa vipi umetokea wapi wewe kwa hiki? Hebu toka nje.
Baby huyo nani?
Alo mshua. Sasa ile kazi ulionigeia ile nishaimaliza kila kitu. Nimemkuta kijana mdogo tu yupo na bi mkubwa. Kwa hiyo mimi nimeenda pale kama ulivyonielekeza, nimeshamaliza. Kwa hiyo mimi nikirudi tutajua tunamfanya nini mshua wangu. Wewe ondoa shaka yani. Au kwangu ni mambo madogo. Wananiita chawa mjini. Sawa sawa bosi wangu. Haina shida.
Kama umeniita mbona unaambiwa na mikono tu.
Acha ninawe kwanza. Alafu matu unajua habari zako zote nazijua. Wewe kwenda kule.
Kwenda kule wapi?
Unaenda gesi? Na watoto wadogo sana, yani wale watoto wadogo sana.
Ulinipeleka wewe?
Wale wana hadhi yangu mimi wale.
Ulinipeleka wewe? Ulinipeleka wewe?
Wale wana hadhi yangu mimi.
Au unasikiza tu maneno ya watu?
Tunagombana au tunaongea?
Nakuuliza, unasikiza maneno ya watu?
Na kwa maana tunagombana tunaongea.
Nakuelewesha, nakuelekeza, nakuelekeza.
Kwa nini unaenda? Sitaki habari hizo.
Wewe umerudi tu makelele. Sio umerudi makelele.
Niache naye kwanza.
Uleo tena makelele.
Sitaki habari hizo.
Wanakuongopea hao. Yaani huyu kila anachokifanya anakijua, kila mtu alikokuwa yupo. Kweli nimeenda gesti, ujue uso Mungu kibambo, uso naomba na haya na kataa. Kaka, unaongopewa, kumbe kweli naujua. Huyu au kuna mtu kamweka huyu ananichunguza. Simu yangu imezima. Ningempigia Mkasuru nimwambie. Sikuwa namjua mtoto wake akaja kumuua.
Kabla hajafa yeye akafa Mkasulu. Huyu mwanangu huyu. Ha.
Halo? Mambo? Hai, si kaangu ya huku mabaya. Yaani sio mazuri hata kidogo. Yaani leo huwezi amini. Yaani nitakachokuambia sidhani kama mwenyewe utaamini. Katika pita pita zangu huko ndani nimesikia baba analalamika. Yaani anasema kwamba mama sijui anamchiti, sijui anatoka na kijana mdogo kabisa. Kijana anaonekana sijui ni wa umri wetu kabisa na baba anamjua inavyoonekana. Mimi nimeshindwa kuamini. Sijui kwa nini mama anafanya hivi. Sijui kwa nini anafanyia baba hivi. Yaani. Ah, mimi hata sielewi. Ya, bora ufanye urudi kakaangu tuchunguze kama ni kweli. Maana mama anakosea sana, anatukosea sana. Aya, basi poa, utanitafuta baadaye. Aya. Mama anazingua kweli.
Unakumbuka tulichokiongea?
Ah, mzee simu bana, mzee majanga simu mzee wangu.
Kwa nini sasa?
Ah, si unajua mzee kenyewe kiswaswadu vile vya kuweka beti nini? Sema mzee kazi yako ulionigaia. Ni kijana mdogo kichizi faza yani.
Yule?
Yaani ni kijana yanki chali yani mdogo afu sana analeta miausho kichizi faza.
Hakikisha Nampata.
ndio faza. Yaani yeye ana shida.
Hakikisha ujue wapi anapokaa.
Yaani naelewa kila kitu mzee wangu, yaani nafanya kazi yako kwa ufasaha.
Kama anatoa mpunga asitoe mpunga bure.
Yaani faza mimi ngoma imeisha. Ni mpaka kama kuna Diamond Wisi wananielewa mimi nani faza. Utaonana faza, mimi kazi nitamaliza, nitakupigia simu faza.
Mimi baba unanipa.
So poa eh?
Sijui nimechelewa wapi kukuona.
So poa, Mwenyewe.
sio poa. Afu nikwambie kitu.
Niambie.
Mume wangu kila kitu anakijua.
Amejuaje yani sasa?
Sielewi. Na wewe punguza kupiga simu usiku.
Mwenyewe si unajua mambo unanipa. Na unajua zaidi. Nashindaje kupiga simu? Eh? Lazima nikupigie simu kwa sababu mimi pia na moyo.
Tena kwa baby sababu tunaibana tu pole baby.
Sasa tutajibana vipi mwenyewe unajua tushanogewa.
Ndio hivyo inakuwa sasa tufanye siri.
Ah. Hapo hakuna siri, uongo.
Kwa hiyo tufanyaje?
Hivi unaonaje? Unaonaje tu jamaa tu nani tumuue?
Tumuue? Sababu mimi hata moyoni hayupo.
Kama vipi tumuue tu, mimi naona kama ananibana bana, nashindwa kuenjoy na yeye. Sio mwenyewe hapo mzigo.
Na nani?
Kuenjoy kabisa.
Na mtu wangu pale anafanyaga mambo yangu pale ofisini kwangu pale.
Anaweza?
Ataweza.
Serious? Poa basi.
Tumpigie, tumwambie lini twende.
Haina noma.
Maana mambo unaonipa, sijui nitapata wapi.
Mzigo.
Na sitaki kupoteza.
Tawila, ta, tawila, ta. Tawila, ta, tawila, ta. Tawila, ta, tawila, ta. Tawila, ta, tawila, ta.
Mtambo DJ Blazer.
Pepo kibole.
Sikia niwaambieni. Mimi ndo mganga Chitipa. Mganga?
Chitipa.
Mganga?
Chitipa.
Kiboko ya matatizo. Yaani yoyote atakanyaga hii ardhi ya Chitipa, matatizo yote yanayoshindikana mimi nayaweza. Natakiwa niwaambie kitu kimoja. Nikiwaambia hicho kitu mnajibu kwa sauti. Sawa?
Sawa.
Nikisemaje? Nikisemaje? Mundende.
Mundende.
Nyie mnasema mujarabu. Mundende.
Mujarabu.
Mundende.
Mujarabu.
Shika hapa pembe. Ongea shida yako.
Nataka nimuue mume wake huyu.
Unataka?
Nataka nimuue mume wake huyu dada.
Nilete hili hapa. Shika kisu chapo. Shika mikono miwili. Naomba uchome kisu kwa nia ya maji. Kazi nishaimaliza. Kazi kifuatacho, nataka niwapatie masharti ambayo masharti mkiyafanya vizuri, mkiyakosea mtapata adhabu kali. Hasa wewe utaenda kupata tukio. Mundende!
Mjarabu.
Mundende!
Mjarabu.
Shika hapa. Shika kwa mikono miwili. Umeiona hii hapa?
Niiona.
Hii inaitwa ilizi. Ili?
Ndio.
Ilizi. Na kukabidhi hapa ilizi. Popote utapotembea, unatakiwa utembee nayo. Unatakiwa iweke mfukoni. Sharti nyingine, ile ilizi inatakiwa isiguse maji. Isiguse
maji.
Iwapo ikagusa maji, utakufa au utakuwa kichaa. Maana naomba muondoke, msigeuke nyuma.
Baba. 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 Mama! Baba. Mama!
Wecha kelele. Toka hapa.
Mama bado nasumbua.
Utasumbua tu, mbona bado hujasema? Leo uliongea na kakako kwenye simu.
Alisema na mitihani.
Umwambia bado msiba.
Tulisema simwambie.
Kwa hiyo hapo tufanye ukubali ukatae, babako tukafanyaje? Kasha kufa. Tengemea akili yako. Si umenielewa?
Mtangamaji.
Fanyaje?
Mtengemeaji.
Kwanza na mdomo upunguze. Huo mdomo ufanyaje? Upunguze. Afu ukubali kama mshamzika baba.
Najua.
Mimi ndo kila kitu. Unajua hilo? Kwa inabidi unisikilize mimi nalokuambia. Kasema anakuja lini?
Sijamuuliza.
Sasa uliongea kwenye simu umesema.
Ana mitihani.
Kwa hiyo kwamba anakuja lini?
Yule mtu mzima anajua mwenyewe atajua.
Ah, ndio umwambie tu kama anakuja mtihani aje. Usimwambie kama baba kao, mwambie tu mza mtihani njoo.
Nitampigia baadaye.
Ndio tuuze akili yako, babako kashakufa.
Ah?
Nimemiss baba.
Sasa mshiko miaka kufa.
Lakini nyumba ya babangu.
Babako yuko wapi? Nenda kwenye makaburi haya, tembelee.
Mama wewe sio kusema hivyo.
Kumbe semaje sasa? Mtu kashakufa.
Lakini mama sio kusema maneno hayo.
Mbona semaje? Si uhalisia akashakufa, wewe utarudi.
Si alikuwa mume wako lakini.
Ah?
Ah, sawa.
Mimi si baba, mimi si baba. Baba bongo.
Nilikuwa na kiu cha maji, nashangaa umechelewa mke wangu.
Haya hapa mume wangu.
Ah, okay. Asante sana mke wangu. Ah, mke wangu asante kwa kunijali na kunithamini.
Yaani mume wangu, tulivyoenda kule kwenye msiba wa mume wake wifi.
Ndiyo mke wangu. Ndiyo dadangu.
Yaani ambacho wifi ambayo alikuwa anavyokifanya. Yaani Mungu angekupa hata dakika 5 tu uone anachokifanya dadako sio kizuri. Anatembea na mwanaume kibenteni, ana uchungu na mume wake, ana nini, anatembea naye, yaani hata kulia, ana uchungu wowote. Hivi kweli anachokifanya dada yako?
Ah, kikweli mke wangu anafanya kama anafanya kweli dadangu. Si sahihi. Na dadangu kulelewa katika malezi hayo. Hivi umoyo ameutoa wapi dadangu? Kama siamini, ila naamini hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mke wangu, mimi naamini ukweli utakuja kujulikana tu. Ila tuachane na hayo mke wangu. Hivi leo tunakula nini?
Hata sijajua tunakula nini.
Nimekumbuka mke wangu. Kwenye kitanda kuna hela yangu nimeiweka chini ya kitanda pale. Utaangalia angalia kidogo, utakuta kasenti kidogo, alafu utaenda kufanya maemezi. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Maana hii bwana hii naona mida yenyewe mke wangu. Sawa?
Sawa.
Haya mke wangu.
Mmeweka miguu juu.
Shikamoo.
Mbona mwamsamia?
Mambo.
Mambo ya vipi? Msogee mtoe kofia yako. Karibu karibu.
Asante.
Ui! Choka. Ah, umemwona huyu? Umemwona? Huyu baba yenu ndio mume wangu.
Serious mama.
Kwa nini uongo?
Huwezi kuwa serious. Yaani hata 40 ya baba haijaisha.
40 ndio anarudi. Sasa kuna nyumba ngapi zote sijawatambulisha kuwatambulisha nyinyi.
Sasa huyu si wa kaka kabisa huyo.
Na kanji lake la kliniki huyo.
Unatutia aibu.
Aibu gani nakutia wewe mwanamke? Utakuwa utayaona.
Da, sio kweli.
Sio kweli nini sasa?
Unatutia aibu mama.
Aibu ya nini sasa? Nimevua nguo.
Sema kweli bi mkubwa huyo hawezi akawa baba yetu.
Kwa nini asiwe baba yenu?
Ah, sio kweli.
Nguo zake mumfulie.
Mke wangu, hebu nisikize kwanza.
Sijui kwanza ni wapi wao nani. Mumfulie nguo. Hakikisha yani amempikia chai asubuhi. Kama mko mnamfanyia baba yenu, ndio mnamfanyia hivyo hivyo.
Ah, hilo sawa tujakataa, ila sio kwa huyo.
Sasa nini sasa? Sio kwa wana nini huyu?
Huyo bwa mdogo kabisa.
Mama, labda sio mimi. Hawezi kuwa babangu.
Kumbe ni nani? Utahama hapa. Namfanya masala ya nyumba inamwandikisha yeye.
Bibi, unaona watoto wako?
Nimewaona bibi.
Umeona? Sasa shughuli wanayo.
Mimi nakuruhusu.
Maana nimekuja mimi ndani humu.
Mimi nakuruhusu.
Yaani jeuri yote itaisha. Si huyu wala sio yule wa kike.
Tena yule wa kike ndo ana kielele.
Sasa wewe tulie. Shughuli wanayo, wasinichukulie poa. Mi baba yao bwana. Au vipi?
Mwangalie sura yake. Kali mawa.
Hebu mwangalie kwanza.
Inabidi uniheshimu mimi babako. Sawa? Sichukulie poa.
Mimi nakuruhusu.
Yaani hawa atakoma mbona?
Na tena nimesahau zile nguo za babako zile za marehemu zile. Zingine umpe mume wangu naye. Mgawane, we 10 huyu 10. We fulana 5 huyu 5. Pasu kwa pasu, viatu pia 5 pia 5. Tumeelewana?
Hayo ndo mambo, ndo maana kupendaga mke wangu.
Sasa tumeelewana? Zile nguo za marehemu zile sio zako peke yako. Hamna nini?
Hamna, unajua bi mkubwa anazingua sana bi mkubwa.
Mimi ndo ninunua. Mimi ndo nanunua, mimi ndo nanunua.
Hamna, sio kweli. Mimi napingana nalo hilo swala.
Mimi ndo nanunua.
Hilo swala mimi sikubaliani nalo hata kidogo.
Sasa kaona kushindana na kisu kikali haya. Twende bebi wangu. Twende bebi.
La. Wewe kelele, hebu toa mguu wako, toa miguu yako basi. Toa miguu. Afu vipi mnaangalia TV saa hizi? Oh. Basi waelewi nyinyi. Eh? Mnaangalia TV saa hizi? Hebu afu wewe mbona kaa kifua wazi hivyo? Inakuwaje unakaa kifua wazi? Afu wewe hebu kachukue nguo zangu nifulie kwanza. Afu nyanyuka ninapoongea na wewe nyanyuka, hebu nyanyuka kanichukulie nguo mimi. Hebu changamka basi. Changamka. Afu naona kaje hivyo kizembe kizembe ufanyi kazi unachachia kifua hapa. Eh? Mimi ndo baba mwenye nyumba, mimi ndo inabidi niachie kifua. Unaachaje kifua afu kifua chenyewe una? Hebu angalia kazi za kufanya basi, hebu ondoka hapa kwanza mimi niangalie TV. Ondoka basi, changamka. Hebu changamka basi. Wewe vipi mbona kwa hivyo?
Sema wewe fala nakumind kweli, anasema bi mkubwa tu yani.
Unanimind mimi kivipi? Afu mimi baba yako kwa na heshima.
Nakumind sana mwanangu.
Tembea basi mimi naangalia TV.
Sema basi.
Wewe vipi watu wengine bana? Yaani TV inabidi nitizame mimi. Umeona? TV niangalie mimi bwana. Vifua vyenyewe hawana. Mimi ndo na kifua bwana. Mimi ndo na chest. Umeona? Na mjengo na miliki mimi, yani mpaka mjengo nitauza watoto. Watoto sielewi kabisa. Kifua chenyewe hana, mimi ndo na kifua. Mimi ndo na kifua. Umeona? Kifua chukulia poa kweli watoto. Mjengo wote inabidi ni nafasi.
Mpenzi, mbona umepotea hivyo? Nikija nyumbani sikukuti. Shida nini?
Mimi mbona nipo? Mimi mbona nipo? Sema niko busy na biashara sasa hivi.
Umebadilika sana mpenzi wangu. Kumbuka kwamba mimi nakupenda sana.
Hapana, wasiwasi wako tu. Unajua mimi nakupenda pia.
Nani kakubadilisha mpenzi wangu? Nakupenda sana. Mbona unanifanyia hivyo?
Naomba nielewe basi. Kwambie kitu. Naomba nielewe niko busy na biashara. Alafu nitakucheki kwenye simu.
Ukumbuke thamani yangu, lakini mambo unanifanyia sasa hivi.
Nakumbuka sana tu ila sasa hivi niko busy, niko busy.
Shida nini? Naumia sana.
Issue maokoto mama, nielewe.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Najua unanipenda, hebu naomba nivumilie.
Chochote kile.
Hivyo nataka mimi nikwambie kitu gani ili unielewe.
Wajua
Mimi nakupenda sana ila niko busy na hela. Niko busy na biashara, niko busy na biashara zangu.
unanikosea sana mpenzi wangu. Nakupenda sana. Usinifanyie hivyo.
Au nielewe hivyo. Naomba usilie sawa, naomba usilie, nakupenda sana.
Naumia sana.
Sawa.
Nikumbuka tulikotoka hali yangu mimi na wewe tulikuwa tunapitia, lakini sasa hivi unafanya mambo kama hata kunitafuta mpenzi wangu kweli.
Sasa nikwambie kitu gani ili unielewe? Mimi nishakwambia niko busy, mimi nakupenda sana.
Sasa hata kama ukiwa busy, leo kuagiza hata marafiki zako waje kuniona, hata kunisalimia kuwapa hai. Lakini mambo unanifanyia.
Subiri mimi nitafute hela, subiri nitafute hela, nikipata hela tutaenjoy.
Naumia sana.
Najua unapenda sana kuenjoy mama, hebu tulia, sawa?
Naumia kwa sababu nakupenda. Kutoka.
Nitakucheki kwenye simu basi, hebu tulia, sawa?
Naumia, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah, washem vipi tena bwana tunapiga simu usiku shemeji? Muda wa kulala au ujue?
Samahani kwa hilo cha kwanza. Kwa sababu gani? Nampenda sana rafiki yako. Ushaelewa? Ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana, lakini vitu ambavyo ananiletea sasa hivi sivielewi. Shida nini? Na akumbuke kabisa tulikotoka mimi na yeye. Kweli.
Kwa shemeji anayekuzingua ni rafiki yangu. Ndio anakufanya mpaka unalia.
Yeah, nampenda sana. Nampenda sana.
Unasikiliza, unasikia shemeji?
Niambie.
Sulu anayemjua yeye. Sasa hivi kaolewa na mshangazi. Inamtoka. Nilikuwa natembea. Hali zote kiki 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 kiki.
Naumia. Yaani usiniambie mambo kama naumia mwenzio kwa sababu ni mtu ambaye nampenda na nimetoka naye mbali.
Sasa wewe kama umetoka naye mbali, hapo ndo unapofeli sasa.
Umesikia sasa sikiliza.
Kwa mpenzi wangu ndo kashafikia, yani kashafikia kiwango hicho kweli cha kunisaliti mimi.
Sasa wewe mwenyewe hutaki hata kunifikiria hata mimi hapa.
Ndakufikiria jamani, shemeji yangu, kwa nini unaniambia vitu kama hivyo? Na kuheshimu kama ninavyomheshimu yeye.
Shemeji yako kumbuka ni kama mume wa pili.
Nakuomba please kaongee naye. Nampenda sana.
Nikaongea naye vipi shemeji? Sikiliza shemeji. Sasa kwani mimi unanionaje kwanza?
Tatizo moyo, mimi nampenda sana.
Sasa tatizo moyo nini?
No, siwezi kuwa tofauti na mahusiano zaidi yake. Nampenda sana mpenzi wangu.
Ndio hivyo sasa kashakuacha. Nasikiliza sasa. Wewe kama upo tayari sema mimi nipo.
Naumia sana.
Unasikiliza kwanza nikuelekeze kitu.
Kumbuka na kuheshimu. Yaani wewe nakuheshimu sana. Au ndio ulimfanyia mambo kama hayo, labda uliongea naye.
Sikuwahi kuongea naye vitu kama hivyo. Sikia shemeji, mimi kumbuka nakupenda.
Hakuwa vile.
Nakupenda sana shemeji yangu. Yule kwa sasa hivi hawezi kutamani. Wewe pale shaka kuacha na kuacha. Sikiliza shemeji, nikwambie kitu. Usihangaike, usiteseke, sikiliza. Mimi nipo nakupenda.
No. Nakuheshimu.
Sikiliza shemeji.
Nakuheshimu sana.
Najua kama unaniheshimu ndio. Nitakupeleka kwa kaka alipoolewa. Sulu mwenyewe anamjua Sulu kaolewa. Sasa wewe kama upo tayari mimi kwake nakupeleka kesho. Na hisi na mimi lengo lako liko tayari.
Tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana. Tunakula mboga ina chumvi na nilimvumilia mno.
Naelewa kama na mmekula mchia sana.
Kesho nipeleke. Mimi nitajua nitaongea kitu chochote pale mbele yake.
Basi hamna shida, mimi kesho nitakupeleka ya asubuhi. Sasa mimi ngoja niingie kwanza mahomu nikaoge oge, maana ulivyonicheka hapa nilikuwa naingia bafuni pale.
Poa.
Unasikia shemeji? Muda mwingine na mimi unanifikiria basi. Sio kukaa hivi hivi. Hivyo mshangazi kwa mshangazi. Mimi mwenyewe sitakuonekana pale ndio kwa mshangazi. Wewe kama vipi maliza naye? Hiyo sio faida yangu mimi, faida yako wewe. Pale. Sasa mimi hapo najikataa mama.
Nishamuona. Ndio yule kumbe.
Hapo ndo hapo.
Mama usijielewa wewe. Kwa nini unatoka na bwanangu? Mama mkubwa mzima unatoka na bwanangu, shida nini? Unatoka na vitoto vidogo.
Na kadi lake la kliniki.
Kadi ya kliniki ndio utoke na vitoto vidogo, sina maana yake.
Na kadi lake la kliniki. Tatizo hela.
Tatizo hela eh?
Maokoto.
Nitakusikiliza nikwambie. Acha kutoka na vibwana vidogo. Sio maokoto, unambakaje mtoto mdogo eh?
Maokoto.
Bwanangu anampenda sana na nimetoka naye mbali. Sio unakuja kuokota okota vibwana vya watu.
Niachie kelele.
Mjini hapo unakuja kuokota okota.
Niachie kelele mjoi.
Niachie kelele vipi? Yaani naweza kumwaga vinywaji vyako ukavitupilia mbali, kunaongea na wewe. Wewe.
Unasemaje?
Hebu wewe sikuogopi. Yaani umenikosea unatoka na bwanangu afu unaniamkia hivyo.
Wewe vipi?
Wewe. Niheshimu, sikuogopi na yaani wewe ni mwili tu lakini tukisema tukunje ngumi hata
Alafu mimi nagombana na pesa, sigombani na wewe. Wewe vipi wewe?
wewe na mimi eh? Vipi eh?
Wewe una hela wewe?
Una hela eh?
Wewe una hela wewe?
Nalingia uwepo wangu, sikiliza kwamba wewe ni bwanangu na nampenda.
Kaongea na bwanako sio na mimi babu.
Na sasa kwa nini wewe
Kwa kuja na pesa, unaongea na mimi pesa.
unamng'ang'ania tatizo? Ni mpenzi wangu nampenda, wewe vipi?
Wewe vipi? Si ndio naye kule.
Nikae naye vipi?
Nimemuita, nimemuita hapa.
Umemuita vipi? Si ndio kwanza unambaka.
Nimemuita. Ah, nimemuita.
Yaani kuchukulia hatua kwanza.
Nimemuita.
Unambaka mpenzi wangu wewe.
Nimemuita.
Katafute vinze venzio.
Tafuta hela.
Mama mzima ovyo. Eh, muone kwanza.
Ndo kanipenda.
Kanipenda eh?
Tatizo hela.
Sasa sikiliza.
Tafuta hela.
Nitakutafuta.
Nitakutafuta mimi, sio wewe.
Sura nishaona hizo hela zako sasa subiri.
Yaani nitakutafuta wewe.
Sikiliza, dawa yako kwa jikoni.
Nitakutafuta wewe.
Sasa hizi mjomba.
Salama za huko mtokako.
Ah, huko kutoka kwako sio sawa.
Baba, jambo.
Sijambo, sijui unaendeleaje.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu bwana. Kila siku hivi hivi na maisha yetu haya. Hivyo tunafanyaje sasa? Niambie dada yangu jambo.
Ah, hata sijui tunakwambia.
Kwa nini?
Mjomba, kwa kweli mama anachotufanyia sio haki. Hatuheshimu watoto wake.
Unamaanisha nini kusema hawaheshimu mama yenu wakati kawazaa?
Yaani mjomba, mimi nakwambia. Mama sio wa kutembea na mtu wa age ya kaka. Umri wa kakangu kabisa kweli. Alafu anakuja kutambulisha kama baba.
Kaanza lini tena dada yangu?
Yaani mjomba, huwezi amini. Baada ya msiba amekuja kutambulisha kijana mdogo umri wa kaka eti ni baba yetu. Kama ndo atakuwa baba yetu mlezi. Shangazi mwenyewe shahidi aliona siku ile nadhani.
Ni kweli mume wangu, si nilikuja kukwambia.
Ni kitu cha aibu, anatia aibu kwenye familia.
Hii ni hatari sana kama kafikia kufanya maamuzi hayo dadangu. Kikweli kakosea. Sana kakosea. Ila niwaombe tu muwe na subira. Sawa? Mimi nadhani kesho kutwa mke wangu hapa atanipeleka, nitaenda kuongea na dada yangu. Sawa?
Kweli bwana mjomba. Nenda kamwambie kwa sababu mambo anayoleta yule jamaa, wewe tutakuja kupasuana bwana.
Sawa. Punguzeni munkari. Na imani kabisa ili zoezi tutalifanya haraka sana. Mke wangu mimi atanipeleka kwa dada yangu kesho. Sawa, tutalimaliza. Hakuna familia ambayo haina matatizo.
Mimi nahisi hata alikuwa na baba kipindi cha uhai wake.
Punguzeni munkari. Sawa eh?
Sawa.
Mimi nawatakia safari njema. Ila acheni ugomvi. Sawa?
Sawa.
Na imani dadangu atanielewa.
Umekuja?
Dada habari?
Ah, mzima.
Ah, mimi mzima sana. Sio za kwako.
Dada, hapa niko uvivu kwa usinikute.
Ah.
Wewe kuna mtu anakuja.
Bwana.
Karibu.
Asante. Asante sana dada.
Karibu kaa.
Haya. Sijui wapi kae.
Hapa hapa. Pande huko. Huko.
Ah, upande huko eh.
Hapo hapo juu. Kwako kutoka njiani, bora ukae hapo juu hapo.
Ah. Ah, se.
Mtoto kaa hapo.
Ah, kaa bwana. Huyu bwana dada huyu ni mtoto wa jirani yangu. Mke wangu naye kasafiri sasa. Kasema ngoja anilete huko.
Nasikia na Mungu mwezi wa 4 leo.
Bwana changamoto bwana.
Sasa hali yako haijui.
Ah! Dadangu changamoto. Katika hizi ndoa kuna changamoto sana. Tafanyaje? Ila nashukuru Mungu ananisaidia sana huyu mtoto.
Kama kuna shida ya pesa ungenipigia tu simu. Uone tabu kuja juu mwenyewe uone.
Hamna dada, kawaida. Kawaida sana, ila kuna maswala ya msingi sana ndio yaliyosababisha mpaka nije.
Hayo maswala kwenye simu hatuwezi kuongea.
Dada, kuna Masuala mengine hayatoshi kuongea kwenye simu, lakini tukiwa tunasikiana hivi inakuwa vizuri zaidi. Sasa dada, majuzi watoto wako walikuja.
Watoto wangu walikuja?
Walikuja nyumbani. Kabla ya mke wangu kusafiri, watoto wako walikuja, wajomba zangu. Wakadai kwamba wana malalamiko sana kuhusu wewe.
Walipotoka walikuja likizo kipindi kile.
Wakasema dadangu, kuna tabia umezianza ambazo wenyewe hawazipendezi nazo. Tabia yenyewe ikiwepo kutembea na kijana mdogo ukiwa unatembea naye. Nikasema ngoja niende na mimi kwa dadangu nikajue hili wanaosema wadogo wapwa zangu ni sahihi au si sahihi.
Sasa tangu mimi wangu sitafurahi. Kwa nitakaa bila mwanamume. Na kwenye mapenzi utakuwa mdogo mkubwa kama mmependana.
Sasa dada, kwa malalamiko ambayo alikuwa anazungumza wapwa zangu, wanasema kuna vitu navifanya hadharani kabisa na wenyewe wanaviona.
Kama vipi? Mbeba mume wangu, sina mpenda ndio nambeba.
Hivi dada, kumbuka mimi na wewe tumezaliwa watu wawili.
Sikatai.
Sasa kuna vitu vingine hutakiwi kuonesha watoto. Kuna vitu vingine ni vya faragha. Sasa unaonesha watoto wajifunze nini?
Sasa na wao wanajua kitu kiamka lazima tubebane, tusaidie mume wangu kuoga. Kwa nini wanampa anakaa uani asubuhi asubuhi asikae ndani?
Hiyo sio kauli nzuri kwa kuongea kwa kakako. Bali wewe unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto wako kwa baadaye ili wakuheshimu, lakini si kuonesha hadharani vitu vyako.
Sasa nakuelewesha uelewi. Mtu mwingine jali.
Umeona mwenyewe.
Mimi nimejua kaja bana hela ile ambayo usipige simu za kutumia.
Yaani mijitu mingine yani kwanza haoni kelele kibao.
Akae atulie,
Yaani hataki nijinafasi.
aifanya na mesali tu akimbia tangu mke wake mwezi wa 4 hajaonekana.
Hapo kafua dafu.
Unaona?
Amefua dafu.
Maneno matupu hayo.
Sasa love si tunaenjoy, tunakula maisha.
Acha apige kelele. Habari ndio hiyo.
Hana mchongo huyo. Kwanza haoni.
Alafu na wale watoto wa Mbeya wale, wakirudi shule wale.
Sasa kelele huyo. Ndio maana nakwambia ile kelele mimi ni mahamisho akapange.
Wale. Sio akapange tumpeleke akae naye yeye mwenyewe.
Akao kaka.
Unaona?
Rafiki yangu, kuna kitu nataka nikuelezee.
Kitu gani hicho shoga yangu?
Nadhani unamjua shemeji yako yule?
Shemeji yangu haya yule Sulu.
Ya yule shemeji yako.
Ah, okay.
Yaani yule nimetoka naye mbali sana. Lakini yani katikati hapo kabadilika. Na nimekuja kuchunguza, nimechunguza, nimechunguza. Nimegundua kwamba kuna mama anamlea. Yaani anatoka naye.
Kwa nataka nikusaidie nini shoga yangu?
Yaani cha kunisaidia hapo my friend, yani kwa naomba ukaongee naye. Na mimi nikiangalia kweli hamna sehemu ambayo nimemkosea, eti niseme kwamba mimi nimemkosea, hatujagombana. Tuko tunaishi vizuri, yani hata hivyo nikienda kumsalimia, namsaidia kazi, nafulia nguo zile, mimi naondoka. Lakini kabadilika yani. Na ndio maana ndio chanzo, yani chanzo chote kwa sababu ya huyo mama. Anatembea na mama mtu mzima kabisa, mzazi wangu kabisa, yani in short yani kama mzazi wangu. Na inasemekana sasa hivi ni anaishi na huyo mama. Ushaelewa?
Ndio nimeelewa.
Yaani yule mama ni anaishi naye. Kwa hiyo yani naumiza sana kichwa changu, nifanyaje kwa mtu ninayempenda kama yule, alafu ni shuti inatokea kama yani hivi. Yule mama anakuja kumteka, afu na yeye tu yani sijui yani sijui kafanyaje, yani sijui kitu gani kimemshawishi sana mpaka kaenda kuuza nguo yule mama. Kila yani nikiongea naye nikipiga hata simu zangu anaziona kinapokea. Nimtumie SMS ndo kabisa. Hata nikiingia WhatsApp nikimchatisha tiki za blues naenda kabisa hata nijibu. Nashindwa kuelewa.
Sawa, kwa hilo usijali rafiki yangu. Mimi nitaongea naye. Naomba namba yake niongee naye kabisa.
Sawa, wewe nikupe. Jitahidi sana kuongea na shemeji yako kumwambia kwamba nampenda kwa sababu
Sawa, niandikie kabisa namba yake.
sielewi kabisa. Basi naomba umpigie.
Sawa.
Mpigie mwana.
Halo, habari Sulu? Mimi naitwa Aileen, rafiki yake Aika. Nilikuwa naomba kesho tukutane mimi na wewe. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Aya, sawa.
Kakubali.
Nakubali.
Asante.
Kitakachotokea mimi nitakujulisha, usijali rafiki yangu.
Sawa. Nakubali na kuamini pia.
Ah, poa.
Sawa. Unajua huwezi kuniangusha au vipi?
Hamna shida.
Poa bwana.
Ah, wow, Shem, mambo?
Poa na kweli.
Safi, mzima.
Fresh poa.
Niko poa.
Wakati ni aje?
Safi, karibu.
Asante.
Karibu sana Shem, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Asante Shem kwa kuja, kwa kukubali wito wangu. Nimesikia mambo mawili matatu kutoka kwa rafiki yangu. Lakini mimi mwenyewe naona kama hata rafiki yangu mwenyewe hata hajatulia.
Ah, ni kweli unachokiongea. Upo sahihi. Upo sahihi sana. Ya, iko hivyo, uko sahihi. Hata mimi simuelewi yani.
Sawa Shem, achana naye yule rafiki yangu. Muone sana.
Yaani kusema kweli, yule hanifai. Kwanza kikojozi yule. Umeelewa? Kikojozi anakojoa kitandani yule.
Namuelewa sana yule, si rafiki yangu bwana.
Namuelewa. Ah, basi ndio hivyo. Sema tu hivyo. Na kwa mimi nimefika. Naweza kaswaia. Wow.
Shem mwenyewe.
Yaani hapo hapo pele limemkuta mkunaji.
Nakupenda sana Shem.
Yaani hapo mwendo wa kukuna nazi. Asante.
Ah, Shem.
Ah, alafu usiniite Shem bwana. Mbona hivyo?
Ah, Shem, unataka nikuitaje bwana wewe?
Niite mume wako. Enjoy na sura yako.
Napenda nikuite baby.
Wow. Nanoga pia.
Napenda baby.
Umebarikiwa wewe. Hivi ulikuwa wapi? Ah, nikwambie kitu. Fumba macho basi. Nakupenda sana.
Asante.
Wow.
Asante baby.
Enjoy sana kwa wewe.
Napenda pia.
Napenda zaidi.
Mpenzi, choo chenyewe ndo kile pale.
Ha! Ha, my friend. Siamini macho yangu. Umeona kunisaliti? Kitu gani naona hicho? Au sioni vizuri au naona makengeza?
Ndio hivyo unavyoona.
Oh, wow, nice. Unaona kwa ni vyema, si ndo maana yake? Ah, kuchukua bwana wa mtu ni vyema yani.
Sio bwana wangu.
Are you serious? Mpenzi wangu.
Ndo mimi.
Nimetetea sana penzi langu lakini sijaambulia na nazidi kuteseka na yani nazidi kuteketea. Umetoka kwa mshangazi, umehamia kwa rafiki yangu. Ha? Are you serious?
Kishaona hivyo ni mtamu kuzidi.
Oh.
Yeah.
Mtamu kunizidi, eh?
Ndio.
Wow. You. Oh. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Wewe sikiliza. Mimi sio boya na hisia pia na wivu.
Nisikilize nini?
Are you okay?
Nisikilize nini? Nisikilize nini?
Wewe, nitakupiga.
Piga uone.
Wewe.
Piga uone.
Wewe.
Piga uone.
Niheshimu.
Piga.
Unadhani nashindwa?
Kama unaweza piga.
Nashindwa.
Piga nini bwana?
Unaona mimi sina mpango. Sikia, niheshimu. Nimekwambiaje?
Oh, vipi wewe?
Oe.
Vipi wewe bwana, msumbua mpenzi wangu.
Wewe jiheshimu. Sasa uogope. Cheza.
Tembea zako basi.
Wewe msenge, nenda huko. Naongea na wewe. Ndio ulikuwa unakitaka hicho, umeniharibia maisha yangu.
Unasemaje? Maisha gani nimekuharibia?
Ah, unaona ni sawa eh? Umetoka na rafiki, umetembea na rafiki yangu.
Unachukuliaje? Ndio, si alitaka mwenyewe au?
Ah, alitaka mwenyewe.
Alitaka mwenyewe. Unasemaje?
Yaani wewe ni mwanaume gani ambao una huruma? Hmm?
Sasa
Ulichokifuata kwangu ushakipata.
Nilichokipata kipi?
Kwa hiyo jikatae. Kafanye mambo yako mengine.
Kwamba umenipotezea muda kwa why?
Afu wewe, afu wewe.
Eh?
Tuheshimiane, sawa?
Naumia sana.
Tuheshimiane, sawa?
Umetembea na rafiki yangu ambaye napenda na namwamini pia, lakini umeenda kutembea naye.
Tuheshimiane. Wewe unatakaje?
Unatakaje? Na bado unatoka na limama. Eh?
Unatakaje? Unatakaje bwana?
Unafanyia hivyo wewe, nakuheshimu sana. Eh? Nakuheshimu.
Mtoto inabidi afue nguo zote hizo. Wow, unanisikia wewe? Wewe. Alafu na chati unachukua poa au vipi? Naona manguo yote inabidi ufue. Fua nguo zote hizi, kuna boxer humu. Zote fua. Unaelewa? Mimi ndo father house kwa sasa hivi. Yaani hapa utawala asumbui mtu. Kama unabisha ongea. Kelele hivi, kuna nguo fulani hivi kama track hivi, pensi hivi. Umeshaiweka?
Nguo gani? Nimeweza kufuza.
Hivi ni kweli umefua kabisa eh?
Sasa amekuwaje? Ngoja nikasikie.
Maleza chapu ni
Kwanza. Naye hapatikani. Jua na yenyewe. Dunia ina mambo.